Mike heavy.
Kwa majina naitwa Jamal Abdi. Kazi yangu ni kuendesha ambulance. Nimefanya kazi ya udereva wa ambulance kwa miaka 15 sasa. Siku yangu yaanza mapema sana, yaanza saa 11 asubuhi, nafika hapa kitu saa 12 na robo hivi. Naanza kujipanga, kuangalia gari, nini nahitaji, naangalia, naweka, na kwa tayari. Kuna chumba chetu pale, tunaitaka dispatch. Unawaarifu ikifika saa 1 uko tayari. Wamegawanisha jiji la Nairobi kwa mgawanyiko tofauti tofauti. So waambiwa pale waenda, watoka saa 1 waenda kaa pale, ngoja maagizo kutoka kwa our dispatchers wetu.
Basi tena mimi nimeingia kwa
And for Sister Ngata copied. Kidogo tu niingie. Watu kutoheshimu ambulance. Pata wewe wapiga siren yako hapo, uko hapo, washa kila kitu, wataka kupita, lakini mtu aona wewe una mchezo na mzaha, wataka kwenda kukula lunch ama kitu kaa hiyo. Kwa msongamano wa magari tunajaribu tu, mara inatulazimisha twende pande nyingine ya barabara, tuna riski maisha yetu sana. Muhimu tu ufike, upunguze hiyo time, kwa sababu kikwetu si wasema time is equals to life. Kila muda wapoteza, kuna mtu mahali ya kuhitaji ya karibia kuacha. Mahali kilomita kama 2 ama 3 waweza tumia kama dakika 15 20, mahali unaweza tumia dakika 5. Yeah. Kazi yetu inafanya kuwa ngumu sana. Sawa? Tawaambia. This Kilo, heading to Kilo. If you can, hakuna kitu nzuri kama kuambiwa asante na mtu, si kimalipo, lakini waambiwa asante na unaona kabisa hii asante inatoka kwa roho. Hiyo ndio kitu inafanya kila siku mimi naamka asubuhi mapema nikiingia kwa ambulance nikitarajia ndasaidia mtu, kuniambia tu ile asante, nisikia ako na raha, amepona.